Hello, karibu na karibuni tena kwenye channel yangu. Mi naitwa Mariam Zanzibarian Doll. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye channel hii, please naomba binya subscribe button iliyopo hapo chini and then tutaendelea kuanza kuangalia video. So kwa kwanza kabisa naanza na nyusi zangu zishachorwa na videos nyingi kadhaa on my channel kama unataka kuangalia jinsi ninavyochora nyusi na kusafisha nyusi kwa kutumia concealer, go to my channel. Video ziko nyingi. So nitatumia foundation ya MAC NC45 kama sijakosea. It's in NC45. Alafu nimechanganya na L.A. Girl Pro Concealer Fawn kidogo kupata that color. So nitasafisha nyusi zangu juu na chini with that same concealer. Nime prime eyelid zangu kwa kutumia ile ile concealer ya NC45 ya MAC. Then nimechukua rangi ambayo ni transition color ama transition shade ambazo ziko kama orange orange, brown brown kwanza kama transition color. And then nimechukua hiyo rangi kama green, sijui navy green, some sort of dark green, choose whatever color unaotaka wewe. Nimeipaka sehemu ambayo kwenye upper lid. Yani mimi I have hooded eyelids. So nikifunga jicho langu, nikifungua jicho langu linakuwa kama unafanya mstari hivi. So kama nimepaka eyeshadow just on the lower lid inakuwa haiji. That's why nimeipandisha juu kwa mimi. So kama wewe una hooded lids, do the same thing. Na hiyo rangi naipaka naijaza pole pole. Yani naipaka na blend, naipaka na blend. Just try to see nini nafanya na wewe do the same things if you wanna do. Sasa hiyo rangi ya green nimeipaka kwenye maeneo ya hapo tu upper lid area. Sijashusha chini. Chini nimechukua hii rangi kama ya gold gold, kama gold foil something ndo nimepaka hivyo. I just used 3 eyeshadows. Transition color, green ile, and then this golden color. And then I'm just going to add green kidogo pale gold inapoanza. These are makeup looks for beginners. I'm trying to do a beginner series kwa watu ambao walikuwa wananiambia they don't know how to do eyeshadows. So these are simple eyeshadow looks mtu yote anaweza akajifundisha akafanya. And mwisho wake inakuja kutokezea kama vile ni cut crease or like a halo bila kukata crease or anything. Then juu hapo nimerudia tena na transition color na blend the green and na hiyo maeneo ya transition color niliyoiweka kwa sababu sitaki rangi zangu zionekane kama zimekatika. I'm trying to blend those colors in. I'm done. I'm going to spray my face with some setting spray, Fix Plus, si chochote, ama you can prime your face. And then nimetumia foundation ya Forever 52 in the number FL003. Hiyo foundation ndo nitaipaka kama highlighter. Yani mimi my makeup routine has changed these days, so I'm just doing whatever I feel like doing. Kama ninavyosema kila siku, fanya kile ambacho wewe unaona kinakufaa. Mimi these things zinanifaa au I learned how to do them. Learn how to do your own things, okay?
More carrots. Don't
Ambayo iko way too light kwangu mimi kwa sababu yani foundation routine yangu naifanya kama vile ni highlight and contouring kabisa, all in one. Sitaki kuja kupaka foundation and then nije kupaka concealers and then na mapoda tena. I just want my face to be light. Sitaki a very heavy and cakey face. So nachukua beauty blender, I'm blending that foundation out yote, maeneo yote ambayo nataka kuwa highlighted areas. And then nitaingia with another darker foundation which is ya Ferrarucci in NW55. So hii foundation itapaka kwenye maeneo ya nje, outer perimeters, yani kwenye perimeter za uso wangu, yani maeneo ambayo kama vile unafanya pia kama kucontour. As I said, my foundation routine has changed. I'm doing kile ambacho mimi nahisi nakiweza na kinanifaa. So hiyo foundation ya darker color na blend na isambaza maeneo ambao pia ni nafanya kama vile contouring, but it's not like really contouring, it's like bronzing up my face. And then nitaingia na beauty blender, nitai blend hiyo foundation Yote na hakikisha kwamba hamna any lines of demarcation au nini mistari ya kukatikana na mapartition. Yani nita blend hizo foundation mbili ambayo niko light na iko dark pamoja. Blend zile foundation mbili pamoja. Sasa naingia kuset highlight yangu. Maeneo ambayo nataka uso ufunuke uwe highlighted, nafanya highlighting ya powder, yani naiset ile foundation. Sasa natumia poda ambazo nazitaka maeneo hayo hapo, natumia poda ambayo iko lighter. And then these days I like to set my eyebrows ili zionekane more natural looking, so don't mind that. Then naingia kwenye another powder ambayo iko dark, ambayo powder hii lazima mimi natumia iwe rangi ya ngozi yangu. I don't care, lazima iwe rangi ambayo ina match my body. So I'm going to set maeneo ambayo nimepaka ile foundation ya dark, yani ya ile Ferrarucci. I'm just going to set maeneo yote yalobakia, hata sio kama ya dark tu, yote yalobakia ya uso na set. Then nikimaliza kuset hiyo hiyo brush napaka tena poda ya dark kidogo, naamua kuifuta ile highlighted areas and then I'm done. Nimeingia kwenye lips, wanja wa brown, nimetumia uwanja wa glasi wa brown kwa kunini, ku outline my lips for some lipstick. And then I'm going to set my face na hii nimetumia setting spray ya argan oil, and then I'm done going into my lashes and I am finished. Kaboom, kapow. Yeah, that's the finished makeup look. Nimepasi nywele zangu kidogo hapo ni mbele, nimezibondi kidogo. So kama umependa hii video, leave comments down below. Peace out mahala, tell your friends and family to come to my channel, wa subscribe, na kama wewe huja subscribe na umefikia hapa, subscribe. Bye.